Tutachukua nafasi hino kwa niaba ya Council of Imams and Preachers of Kenya, CIPK, ofisi kuu ya kitaifa. Ya langu ni Muhammad Dor Muhammad Yaqub, mwandishi, Secretary General wa CIPK. Madhumuni na malengo ya kutoa maoni haya, mwanzo kama tulivyoambiwa ndani ya Uislamu ya kwamba mafundisho yetu, man la yashkurullaha la yashkuru nas, ambaye hamshukuru Mwenyezi Mungu mwanzo hamshukuru binadamu, ambaye hamshukuru binadamu hamshukuru Mwenyezi Mungu. So sisi mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya taufiki yake, bila ya baraka zake na kututunga na kutuhifadhi, hayangetokea yale ambayo yalitokea, mambo ya amani kwenye nchi yetu wakati wa kura zilizopigwa za kitaifa. Tutachukua nafasi hino kama viongozi maimamu wa CIPK, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwashukuru sana Wakenya wote waliokwenda kupiga kura na hata wale ambao hawakujaliwa kupiga kura kwa fikra zao na dua zao. Kwa wale ambao waliokwenda kupiga kura, hakika maeneo mengi zaidi ya 95% ilikuwa kura zimepigwa kwa njia ya sawa, njia ya sharia, njia ya amani, njia ya kuheshimiana baina ya majirani, baina ya family kwa family, baina ya makabila. Kila mtu amekwenda na malengo yake, na kama tulivyojua kupiga kura ni siri, na hiyo siri anajua wakati alipokuwa amepiga kura. Lakini shukrani ni kwa Wakenya kwa vile njia walioitumia ya kupiga kura ikawa hakutokea fujo, alhamdulillah. Wa pili wa kushukuriwa baada ya kuwashukuru Wakenya ni taasisi, chama au mwongozo wa IEBC. Hakika wamejaribu sana tena sana kupeleka mambo yote vile Wakenya walivyotarajia. Makosa ni kibinadamu, hakuna binadamu ambaye yuko kamili. Alkamalu lillah, Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo ambaye yuko kamili wala hana sifa ya kukosa, lakini binadamu kukosa ni sifa yetu. Lakini tuwashukuru IEBC kwa kazi waliofanya, na mwingine ambao pia tuwashukuru ni vyama vyote viwili, pande zote mbili, upande wa Kenya Kwanza, upande wa Azimio. Tuwashukuru viongozi wao kwamba baada ya matokeo kutangazwa hakuna fujo lililotokea la kufurahikia wala fujo la kuhuzunika kwenye barabara zetu, kwenye mitaa yetu, alhamdulillah. Tuwashukuru kwamba wameona ni sawa kuchukua njia za sharia, na hivi ndio tutaka Kenya, viongozi wetu wa kisiasa mara kwa mara wende kulingana na sharia. Hakika wale ambao waliona kwamba wamedhulumiwa wataka tuwape hongera na sifa kubwa, kwa sababu kukubali kushindwa sio jambo dogo, lakini wameona iko nafasi ya wale walioshindwa, wakiona kwamba wamedhulumiwa, iko nafasi ya kisheria, na hiyo nafasi wametumia. Hakika hili ni jambo ambalo hapa Kenya twalishukuru, majirani yetu wameshukuru, na hata nje ya East and Central Africa na ulimwengu mzima ambao wameangalia, wameona kwamba Wakenya tushakuwa watu ambao tumekomaa kwenye masala ya kupiga kura na masala ya kufuata kanuni na sheria ambazo zimewekwa kwenye masala ni ya kura. Tuomba haya mambo ya amani yaendelee, kwa sababu lolote lile litakalotokea kwenye masala ya fujo, mwananchi ndiye atakaye kuumia. Mwananchi hakuna masala ni wa chama hiki au ni wa chama kile.
Ikiwa hakuna kazi ni kwa wote, ikiwa hakuna chakula ni kwa wote, ikiwa kuna upungufu wa maji au kuna shida ya taa ni kwa wote. Therefore tuwaomba tuendelee hivyo hivyo mpaka watakapokubaliana. Si kazi yetu sisi raia kuingilia masala ya kwenda kotini, si kazi yetu sisi raia kutafuta baina ya hawa viongozi wawili walipofika, tuwate koti iamue sharia ambayo iko kwenye mikono yao. Watakapoamua tuwe na moyo wa kulikubali sisi mwanzo wa Kenya, kwa sababu amani haiwekwi na mapolisi kabisa. Amani yawekwa na Wakenya, na fujo halianzishwi na mapolisi, laanzishwa na Wakenya. Therefore sisi tutatoa nasaha kama viongozi wa kidini kupitia chombo chetu cha Council of Imams and Preachers of Kenya, CIPK, chama cha maimamu na wahubiri Kenya, amani iendelee ili watoto waweze kupata elimu, watu waweze kupata makazi, wenye biashara mbalimbali waweze kuendelea na biashara zao inshallah bila ya tabu yoyote. Kwa hayo nawashukuru maimamu nyote mliko hapa kwa kuja kutoa hii rai na kuisupport wananchi na nchi yetu waendelee na amani wakati inshallah. Kama kuna kiongozi wa county na yeye tumpe nafasi azungumze inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.